Hapo tuangazie katika ligi kuu ya NBC ambapo jana mchezo wa mapema zaidi uliwakutanisha bingwa mtetezi Young Africans ambao walipambana dhidi ya TRA, ambapo vinara wa ligi kuu ya NBC Young Africans wamejikuta katika wakati mgumu baada ya kutoka suluhu dhidi ya TRA United jana Jumatano jioni kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Huo unakuwa ni mchezo wa pili mfululizo kwa Young Africans kupata suluhu baada ya kufanya hivyo pia dhidi ya Azam Football Club weekend iliyopita. Licha ya kupata suluhu, Young Africans imecheza dakika 180 bila kufunga goli ikiwa ni mara ya kwanza msimu huu. Hata hivyo, Yanga inaendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ikiwa na alama 37 baada ya michezo 15, huku TRA United imefikisha alama 20 ikiwa katika nafasi ya 10. Jana tulikuwepo hapa Michael.
Yeah.
Nilisema kwamba TRA waangalie pilot study. Kuna michezo nilitaja mchezo dhidi ya Namungo, niliutaja mchezo dhidi ya Azam, nikautaja mchezo dhidi ya Simba, nikasema na Tanzania Prisons.
Na dhidi ya Tanzania
Nikasema inawezekana Azam na Simba ni big giant, unaweza ukaweka pembeni, lakini kuna copy and paste wanaweza wakafanikiwa, lakini sio rahisi kupambana na Young Africans. Study ya Etienne Ndayiragije kiufundi
ilikuwa ni study nzuri kwa sababu tayari hizo ni mechi ambazo ulikuwa unaona jinsi gani ambavyo wapinzani ambao walicheza dhidi ya Young Africans walifanikiwa kwenye maeneo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kudhibiti ubora ambao Yanga amekuwa nao hasa kwenye eneo la kuscore. Kwenye hizo mechi ambazo umezitaja hapo, unaona mechi mbili Yanga hawakufunga goli dhidi ya Simba na dhidi ya Azam FC, lakini mechi zingine mbili ambazo zimebakia hapo Yanga alifunga goli moja moja kwenye kila mechi, lakini alikuwa ni magoli ambayo yalikuwa yanatokana na mipira ya kutengwa baada ya njia ya kawaida ile open play, kwamba tumetengeneza shambulizi letu limefanikiwa mpaka mwisho, tumepata kile ambacho tunatakiwa kipata, kushindikana. Ikawa ni njia nyingine ya pili kwamba sasa tutatumiaje nafasi ya kufunga free kick kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons, penalty kick kwenye mechi dhidi ya Namungo, ikawa ndio imeamua mechi na wao kupata ushindi wa goli moja moja na mechi nyingine pia kupata ushindi wa goli moja. Tafsiri yake ni kwamba mpango wa timu pinzani ulikuwa ni kuona kwamba tunacheza dhidi ya Young Africans, moja kati ya sifa yao bora sana ambayo amekuwa nayo kwenye msimu huu ni pamoja na kuwa na safu ya ushambuliaji ambayo kama utakuwa unafanya makosa inawezekana ukawa kwenye nyakati ngumu sana za wewe kushambuliwa. Wameshuhudiwa wakifunga magoli mengi kwenye baadhi ya mechi kwenye ligi kama ambavyo ilikuwa kwenye mechi dhidi ya Mashujaa, utakumbuka vizuri, kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars, kwenye mechi ambayo walicheza pia dhidi ya JKT. Zilikuwa ni mechi ambazo wapinzani walikuwa wako down kwenye eneo la kuzuia mipango ya Yanga kwenye kushambulia, wakajikuta wanafungwa magoli ambayo namba zake zilikuwa zimepanda kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo teki ya kwanza ambayo alifanya Etienne ni kuona kwamba nawezaje kufanikisha kwenye hilo, ni kuwa na nidhamu ya hali ya juu, idadi ya wachezaji ambao watakuwa wanazuia iwe ni kubwa, lakini wafanye kazi katika njia ambayo itakuwa ni ya usahihi zaidi, kwa sababu sio tu kuwa na namba ya watu wengi, lakini pia wafanye kazi kwa usahihi, wakati ambao tutakuwa tunasubiria moments chache za kuwatumia wachezaji ambao sisi tuko nao kwenye timu ambao wana speed, wanaweza kutunza mpira ili tunavyoenda kwenye eneo la kwao angalau nasi tuwe na uhatari ambao tunaweza tukautengeneza. Lakini mostly ni kuwa na mpango mzuri kwenye kuangalia uimara wa mpinzani ili wao waweze kudili nao vizuri kwenye kudhibiti hilo jambo ambalo walifanikiwa, na unaona dakika 90 zimemalizika Yanga hajapata goli na hata pia on target ilikuwa ni ngumu kwake kuweza kuipata kwenye dakika zote 90.
Yanga wanasumbuliwa na nini katika hii michezo, hususan mechi kama ya jana? Timu ina fatigue, maana kuna muda miili inakuwa ina knock baada ya kuwa unacheza, yani kwamba ipo, wanasumbuliwa na hilo ama tusifu pia ubora wa mpinzani?
Mimi natamani tusifu ubora wa mpinzani. Ukitazama tactical alichokifanya Etienne first half na second half, unaona kabisa ni kocha ambaye alifahamu ubora wa Young Africans. First half unamwona Ali Mapaka eneo ambalo alikuwa anacheza pressing yake, striker yule mwenye rasta alikuwa anafanya pressing katika high line pressing, maana yake kwamba first half aliamua kuwa disturb Yanga kuanzia katika eneo la mbele zaidi, kwa sababu alifahamu muda huu katika kipindi cha kwanza timu yangu bado Ina ile energy ya kuzidi kupambana. Baada ya kuona kabisa kwamba kwenye first half nimewaweza kwenye high line pressing, kwamba Young Africans mara zote wanatamani kuanza mpira katika eneo lao la nyuma, waweze kutoka nyuma taratibu kwenda mbele. Sasa ile high line pressing ikawa inawapa wakati mgumu sana Asink pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto katika kutoka. Sasa faida ambayo alikuwepo nayo TRA ni uwepo wa wachezaji wazuri sana katika eneo lake la pembeni kwenye namna ya kukaba. Sasa Young Africans wanapoona kabisa kwamba huku hatuwezi kwenda kutokea nyuma, wakawa wanapeka mipira mingi sana pembeni, na unawakuta mtu kama John Lazarus katika upande wa kulia, afu unaenda kukutana na Valentin Nouma katika upande wa kushoto. Achana na zile flanks, achana na wale winga wawili ambao walikuwa wanaenda na kurudi. Kwa hiyo ikawa inapiga ina wakati ambapo Young Africans wanatamani kushambulia kwenda pembeni, unaikuta TRA tayari wana good number katika eneo lao la pembeni. Angalia second half, akajua kabisa nikikubali kuendelea kufanya hichi ambacho naifanya first half, inawezekana Young Africans wakatumia hii hali ya fatigue wachezaji wangu ambao wako nao second half. Etienne akaamua sasa kucheza katika low block. Aliwaachia Young Africans wacheze mpira katika eneo lao la juu. Ndio maana unaona Young Africans wanaweza kuwa na umiliki wa mpira 70% huku TRA wakiwa na 70 na kitu mpaka TRA wana 20 na kitu. Maana yake kwamba enjoy mpira unapokuwa katika eneo lako, ila utakapovuka katika eneo langu mimi nakuwa very compact, sikupi mianya kupitisha mpira. Na faida nyingine ambayo walikuwa nayo ni namna ambavyo walikuwa na tunasema wana mixed marking, yani wanafanya hybrid marking pamoja, yani hybrid marking manake zone pamoja na man to man marking. Eneo lao la nyuma walivyorudi katika low block walikuwa wako compact na idadi kubwa sana ya wachezaji. Unaenda katika man to man marking, angalia Pacome anaposhika mpira au Max Nzengeli, wachezaji ambao tunasema ndo catalyst, wachezaji ambao wanatakiwa watengeneze nafasi. Ulikuwa unakuta wanakabwa na wachezaji wawili mpaka watatu. Maana yake tayari washanyima discomfort. Faida aliyokuwa nayo ni kwamba wao wanapopoka mpira TRA ndio walikuwa bora katika transition, kwamba katika counter attack. A man of the match ambaye alikuwa anashangilia hivi Chobwedo, mtazame namna ambavyo alikuwa anafanya movement.
Ramadhani Chobwedo.
Ali Mapaka, mchezaji wa raia wa DR Congo, namna ambavyo alikuwa anaweza kutuliza mpira. Ndio maana unaona katika 90 minutes TRA walikuwa bora katika utengenezaji wa nafasi. Kwa nini? 2 shots on target, offside 5. Maana yake wao walikuwa bora katika utengenezaji wa nafasi kuliko Young Africans, kwa sababu walikuwa wakifika katika eneo la Young Africans walikuwa wanafika katika eneo ambalo ni hatarishi. Ukiangalia changamoto ambayo ilikuwa wanakuta ni namna gani ambavyo zile nafasi wanazopata kuzifanyia matumizi bora.
Inawezekana miongoni mwa approach ambayo TRA walikuwa wanaitumia, tufike kuna tough na rough, kwamba tukiwagonga, yani kwamba mwisho wa siku tukienda nao pap pap pap, Yanga wanaweza wasiweke hiyo miguu. Naona kuna foul nyingi sana kwa zinatokea sana na kuwin hizo battle. Michael.
Yeah, wakati mwingine unasema moja kati ya mbinu ambazo au njia ambazo zinaweza zikawatoa wapinzani kwenye reli ni pale ambapo watakutana na timu ambayo iko tough. Muda mwingi wanafika zaidi kwenye miili, wanaweza kawa na wanahatarisha pengine usalama wako, pengine wakati mwingine unaweza ukawa na hofu ya kufanya vile ambavyo unaweza ukafanya kwenye mechi ambazo unakuwa free kucheza. Hizi top teams, Simba, Yanga, Azam FC ni aina ya timu ambazo zenyewe zinapenda wewe uwape uhuru kwenye kucheza. Yaani sio timu ambazo zitatamani wewe uwape mechi tough, hasa kwenye kugusana, migongano ya mara kwa mara ambayo inatokea kiwanjani. Huwa hawapendezwi na hiyo hali, na wachezaji wao wengi wamekuwa wameathirika na hiyo hali kwamba naamini sisi itakuwa ni timu ya kwanza kiwanjani, kwa tunaweza tukacheza zaidi, muda mwingi tutakuwa comfortable kupiga pasi, kuondoka kwenye eneo letu kwenda kwenye eneo la kushambulia. Kwa wanapokutana na disturbance ya aina yoyote mbele yao, maswali yanakuwa ni mengi sana kwenye vichwa vyao. Sasa inategemeana na mpinzani anakupa usumbufu wa kiakili kwa namna gani. Atakupa usumbufu kwamba nitakukaba muda mwingi, nitakuwa chini nazuia, au nitakuwa nafika zaidi ili wewe upate hiyo hofu kwamba hawa leo mpango wao ambao wamekuja nao wanafika zaidi milini na wanashindwa kufanya kile ambacho pengine wachezaji kama kina Pacome Zouzoua ambaye mara nyingi ukimpa distance kidogo ya kukava na muda wa kuanza kufikiria nifanye nini, Lazima tu atakuzuru. Mtu kama Maxi Mpia Nzengeli ni aina ya wachezaji ambao ukiwapa muda na space ya kufanya hivyo vitu lazima atakuzuru. Au kina Mudathir lazima atakupa kitu ambacho kitakuwa ni kigumu kwako. Kwa hiyo walichokifanyia TRA ni kuona kwamba tunawezaje kuwadhibiti, tufanye hiyo njia ili iwe nzuri zaidi, tuwape ugumu, tusiwape huo uhuru wa kucheza zaidi, basi tufike kwenye kila tukio ambalo litakuwa linatokea, sisi tuwe tumefika kwenye ile eneo na pengine tuwe wa kwanza either kugusa mpira ama kufanya tukio ambalo litamnyima comfortability mpinzani, kwa maana mchezaji wa Yanga kuto kupata hiyo room ya kutengeneza ama kufanya kitu ambacho kinaweza ikawasaidia wao kiufundi. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango mwingine ambao pengine hata kama mwalimu hakuambia, lakini yeye alikuwa anajua tu kwamba tukiwa tough kwenye mechi itawanyima comfortability hawa wachezaji wa Yanga na sisi tutakuwa kwenye njia ambayo itakuwa ni nzuri kwenye kuwazuia.
Jana tulikuwa tunamzungumzia hapa the man called Ramadhan Chobwedo, ana upakome fulani kwa sauti ya Mbwaduke.
Ndio. Na nikwambia usinikatishe mpaka nimtaje.
Ndio, na sikukukatisha.
Ya Ramadhani Chobwedo unaona aliendeleza kile ambacho unahitaji kama sifa yake ya kiuchezaji. Aliifanya katika njia ambayo unasema ilikuwa ni bora kwenye baadhi ya matukio. Tunasema kwenye football ukiwa mchezaji unatakiwa kutumia kile kilicho bora kwako katika nyakati ambazo unahitaji ukipata hicho ambacho tunakiona kwako kinapatikana. Kama wewe ni rana mzuri kwenye mechi kama hizi, kimbia, yani kimbia mpaka ujimalize kabisa, uone jasho lako lote limekamka pale limeisha. Kwa sababu hiyo ndio faida yako, kwamba wewe ni mchezaji ambaye kwenye speed uko sawa sawa. Kama ni mchezaji ambaye uko tough, kwamba wewe kwenye matukio yote ya nguvu utakuwa unashinda, basi tuone hiyo nguvu yako unaitumia. Sasa Ramadhani Chobwedo ni mchezaji ambaye kwenye eneo la techniques miguu yake inaweza ikakupa vitu vingi sana, hasa mguu wake wa kushoto. Na always unasema hawa wachezaji ambao wanatumia miguu ya kushoto wako talented zaidi na ni ngumu kwenda kukabiliana nao kwenye 1v1 situation. Na ulikuwa unaona nyakati nyingi ambazo alikuwa anaenda kukabiliana na matukio kama haya, mara nyingi alikuwa anakutana na Mohamed Hussein Zimbwe. Ulikuwa unaona jinsi ambavyo alikuwa anamuibia, japo wote wana matumizi ya miguu ya kushoto, lakini angalia kile ambacho kilikuwa kina mran vizuri zaidi. Ali Ramadhani Chobwedo akipata mpira kwenye 1v1 anahakikisha kwamba hii inaishinda. Kwa hiyo ulikuwa unaona ni faida nyingine ambayo alikuwa anaitumia, na inawezekana kwenye sifa za winga, sababu sifa ya winga wa mpira ambaye unatakiwa kuwa naye kwenye situation ya 1v1, kama huwezi kuibeat situation ya 1v1 ya hapa alienda kucheza madhambi kwa Mohamed Hussein,
Huyu hapo Chobwedo
Mohamed Hussein
na hapo ndo anarudi kwenye ile jukumu lingine la pili, hasa kwenye kipindi cha pili ambayo alikuwa anamlazimu yeye pia kurudi kuja chini kwenye kuzuia, akaenda kuicommit hiyo foul. Lakini
na ni bwana mdogo tu Chobwedo.
bwana mdogo, sawa sawa sawa,
Na kuna mtu ambaye nimuuliza tangia Pocket Gold, akasema Chobwedo sio mtu mzima hivyo kama watu wanavyodhani.
Wanaona kama ni mtu mzima sana, kumbe bado tunaweza
Lakini
bado kijana,
wa kumtumia kabisa kwenye matumizi ya hata national, sababu alishawahi kupata call up ya national team kama nakumbuka.
hukumtumia sana. Ni Chobwedo sawa.
Ya, kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo jana ulikuwa unaona hata moments zake nyingi ambazo alikuwa anazifanya zilikuwa zinakubali, na sio jana tu, inawezekana watu wamemfuatilia zaidi kwenye mechi dhidi ya Young Africans kwa sababu ni mechi ambayo inatazamwa na watu wengi, lakini ndio aina yake ya uchezaji.
mechi nyingi sana.
Ni mchezaji ambaye matukio kama haya anafanya mara kadhaa kwenye mechi ambazo anacheza, hata kwenye mechi dhidi ya Namungo kama unakumbuka ile ya mwisho alikuwa anafanya hivyo vitu, akatoa assist, cross anazipiga vizuri.
Yeah.
Hiyo target ambayo aliipiga hapa kwenye kona ambayo aliizungusha yeye mwenyewe moja kwa moja, ni matukio ambayo anayafanya kwenye mechi nyingi za ligi ambazo anacheza.
Angalia
Lakini jana alikuwa na siku nzuri zaidi ambayo imemfanya kuwa man of the match na alideserve kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anakifanya. Aliwapa wakati mgumu sana walinzi wa Yanga akiwa anakuja, wanajua kwamba hapo kuna mtu hatari ambaye anasogea kwenye lango.
Yanga wapo kileleni, lakini hizi draw zinawaumiza kwenye mbio za ubingwa.
Sana, kwa sababu ukiangalia katika mechi sasa hivi ameangusha alama 10 na alama 6, no, alama 8 katika draw. Unakuta amepata sare 4.
Sare 4 mpaka sasa.
Yes, kwa kuangusha alama 8 kwenye swala la draw pia ni changamoto, kwa sababu ukitazamia aina ya draws ambazo wanapata ni sawa na draws ambazo ni kama vile timu ambayo zote zimeweza kumfahamu namna ambavyo Young Africans anacheza. Rejea katika draw ambayo alipata dhidi ya Mbeya City. Amtazame mara nyingi ambaye alikuwa man of the match kile alichokuwa anakifanya. Tazamia pia draw ambayo alipata dhidi ya Azam, dhidi ya Simba. Ni kama vile anakosa ile comfortability ya yeye kuwa huru na mpira. Sasa hii ikiendelea hivi, maana yake kila opponent unayokutana naye anazidi kupata nafasi ya kukujua zaidi, kujua namna gani ambavyo wewe unacheza. Kwa hiyo inazidi kuwa tough, kwa sababu hivi sasa ni tunasema tuko katika harakati za kukamilisha. Unajua kufika katika games 14, 15, maana yake almost mzunguko wa kwanza, tuseme mzunguko wa kwanza ndo kama vile umeishia kwa Young Africans jana, wanaingia katika mzunguko wa pili. Kwa hiyo kama watu wataanza kukusoma hivi kwamba Young Africans ukimbana hapa anashindwa kufanya hivi, ni challenge kwake katika harakati zake.
Sawa, baada ya mchezo wenyewe kuweza kumalizika, makocha wakaweza kuzungumzia kuhusiana na mchezo wenyewe kwa timu zote mbili. Tuungane na mwenzetu Ramadhani Mvungi.
Tazama shangwe wa mashabiki wa kikosi cha TRA United ambao wamejitokeza katika dimba la Sheikh Amri Abeid wakionyesha furaha yao baada ya kikosi hicho kutoka sare ya bila kufungana na Young Africans katika dimba hili la Sheikh Amri Abeid Kaluta. Na baada ya hapa tupate kusikia hisia na mitazamo ya mashabiki pamoja na walimu wa timu zote mbili, nini ambacho wamekiona katika dakika 90 za mchezo huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Arusha hatoki mtu, Arusha hatoki mtu baba, tunakufa na mtu. Bila mapato, bila TRA. Aise.
Nalia na ufinyu wa ratiba ambao unatukabili wana Yanga. Ndio maana unaweza kaona michezo yetu hatuwezi kufanya vizuri sana kutokana na ratiba kuwa ngumu, kwa sababu kila at least ukiangalia masaa 72 ya wachezaji wa Yanga ile kwa mjibu wa kanuni na sheria kwamba mchezaji angalau anatakiwa kupumzika masaa 72. Kwa Yanga ukija kukalculate hayo masaa uyapati. Sasa kama hayatimii yale masaa, mchezaji anakuja uwanjani akiwa na uchovu. Kama anakuja uwanjani akiwa na uchovu, nini kinachoenda kutokea? Madhara yake tunatengeneza majeruhi, madhara yake inatengeneza timu kuonekana flow yake iko chini sana.
Oh, tathmini yangu ilikuwa ni timu mbili zilikuwa na zi play good football, mbinu zilikuwa more. Kwa upande wangu vijana waliweza kufuata maelekezo japo hawakuweza kuwa makini kwa kuconvert nafasi tulikuwa nazo ndani. But kwa kikosi ninacho ni mechi yangu ya kwanza na ya timu kubwa, kwa hiyo ni tuna kauzoefu fulani wamepata na imani kama katatubeba huko mbele.
First of all, the worst factor for us was the pitch. So we know we need to play on that. We knew it before, but well, it's not defending football playing in the pitch like that. Congratulations for all the Wananchi will be here to push a lot from us. We need to be clever leading our feelings during the match. We command against one good team almost all the matches. It was difficult to create chances, yes, but we knew it that will be only some small chances, and we need to finish on that. Unfortunately, our chances we create, we miss it. And in the end of the day, it was not the score we worked for. But the real thing, we finished the first round of the league on the top. We finish that match with one more kilometer in our marathon. So let's focus because we don't have too much time to falling down.
Lakini baada ya mchezo huu waliokuwa wenyeji TRA United wanakwenda kukutana na Simba Machi 21, lakini kwa upande wa Yanga watasafiri hadi katikati ya nchi jijini Dodoma kukutana na Mtibwa Sugar. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Shukrani sana Ramadhani Mvungi kutokea jijini Arusha. Katika hatua nyingine, baada ya kumalizika kwa mchezo huo wa jana, kikosi cha Young Africans kimeelekea jijini Dodoma kujiandaa na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar wanatamtam, mchezo ambao utachezwa kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma Jumamosi. Huu utakuwa ni mchezo wa mwisho kwa Yanga kabla ya mapumziko ya kalenda ya FIFA, yani FIFA Series michezo. Young Africans kituo kinachofuata ni Dodoma, na Dodoma ni dhidi ya Mtibwa Sugar. What a game.
Yeah, mechi nyingine ambayo inaweza ikawa na ugumu ambao Yanga watategemea pia kuupata, achilia mbali fomu ambayo Mtibwa amekuwa nayo kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu fomu ya Mtibwa kiasi imeonekana imeshuka tofauti na vile ambavyo ilikuwa unaizungumza Mtibwa ya michezo mitano nyuma iliyopita. Walikuwa kwenye kipindi ambacho fomu yao ilikuwa iko sawa sawa sana. Lakini kwa sasa unajua matokeo haya ambayo Yanga wanayapata kama hivi, unaona wamekwenda kwenye hizi mechi almost 4, ushindi unakuwa ni kama unakuja, ni kama kuna mazingira ambayo hata mpinzani anasema sasa naweza nikashindana na Yanga kwa wakati huu, kwa sababu kuna mazingira ya akili yanakuja kwamba nisiposhindana na Yanga wakati huu, siku atakapokuja kurudi kwenye reli, maanake ni kwamba mimi nitakutana na wakati mgumu zaidi against Young Africans. Kwa hiyo inawezekana Mtibwa naye akachukua advantage kwamba huu ndo wakati ambao angalau nakutana na Yanga ambayo kuna vitu ambavyo pengine vimepungua kwa sababu baadhi ya wachezaji ambao ni regularly wanapata nafasi kwenye kikosi ndio hivyo wanakosekana. Kwa mfano kwenye mechi unaona alikosekana top strikers wote wawili, unasema angalau hapa napata advantage kwamba hawa hawapo. Unamkosa Dickson Job kwamba naenda kukabiliana na timu ambayo ni tofauti na vile ambavyo tunaona wachezaji wengine. Kwa hiyo kuna muda ambao mnasema huu ndo wakati wetu wa kwenda kushindana dhidi ya Yanga, lakini tukikosa kushindana nao hapa inawezekana mbele tukakutana na wakati mgumu zaidi.